Yeah, hii ni Fasihi Media House. Mimi ni Gray Chilambo, mwenzangu ni Ali Katanga. E bana, mtaa kwa mtaa, leo nimepata nafasi ya kutembelea mtaa wa Kabla ya Leli au maarufu kama Mauki, kuja kupiga story na mfanyabiashara wa kuuza kitoweo kama vile kuku. Bana, ungana na bro. Vipi?
Ah, fresh.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Ezekieli.
Ezekieli nani sasa?
Ezekieli John Simba.
Okay. Umeanza kufanya biashara hii mwaka gani?
Kama miaka mitatu hivi.
Miaka mitatu imeshapita. Changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo katika biashara yako kama hii?
Ah, changamoto zipo nyingi. Changamoto kama hivyo wateja mnagombana nao. Na changamoto wanafunzi wakiondokaga, biashara haiendi kabisa. Hamna biashara kabisa, ni wanafunzi wakiondoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wateja wako wakubwa hapa ni wanafunzi. Hao wanafunzi ni wa aina gani? Wa chuo au wa shule ya msingi, wa sekondari?
Yaani wateja wangu ni wakubwa ni wanafunzi wa chuo. Wanafunzi wa chuo.
Sasa inapotokea kipindi labda cha likizo wakifunga, wewe huwa umejipanga vipi ili kuweza kuepuka kupata hasara?
Waga napunguza napunguza kuku
Unapunguza idadi ya na kuku hao unawapataga wapi hao?
ya kuku. Ah, kuku hawatabiriki sehemu ya kuwapata. Ni hauwezi ukasema kwamba unaenda kuwapata sehemu tu moja. Ni unaenda sehemu nyingi sana za kupata, na mabanda ni yapo mengi. Kwa hiyo kila banda unatembelea kwenda kuangalia kuku ambao wanatoka ndo unachukua.
Umesema mabanda bado sijakupata vizuri, yani nielekeze vizuri, yani mabanda kivipi?
Mabanda, yani mabanda kuna watu wengi sana wanafuga. Umeona? Huu unatafuta. Manake yani kama unatafuta unaenda yani ila nyumba zipo yani watu ambao wanafuga. Kwa hiyo unakuwa unaenda kila nyumba pale watu wanafuga. Kwa hiyo utakozipata hapo hapo unanunua.
Okay, siku gani ambayo ulipata faida kubwa sana ambayo huwezi kuisahau?
Wanafunzi wakiwepo.
Wanafunzi wakiwepo. Ulipata kama kiasi gani cha fedha?
Ah, inategemeana. Inategemeana kama una kuku 30 unaweza kupata faida kidogo. Kwa kuku 40 unapata faida kidogo. Inategemeana, unaweza kupata 50,000 au 70,000.
Mtaji wa kiasi gani ambao uliutumia ili kuweza kuendesha biashara yako kama hii?
Mtaji unaweza ukawa 250,000.
250,000.
250,000.
Ambayo hii inajumuisha nini na nini na nini?
Yaani 250,000 ni sasa vifaa, kuna bahasha, kuna mifuko, kuna makapeti hayo, kuna meza, kuna hadi kununua kuku.
Alright, siku gani ambayo ilikuwa mbovu sana kwako na mpaka inaweza ilikupelekea wewe kufunga kabisa biashara yako?
Hajawahi kuwa mbovu mpaka nikafunga biashara. Sijawahi kufunga biashara kwa kweli.
Lakini ishawahi kutokea?
Ishawahi kutokea ni mbovu, lakini sijawahi kufunga biashara kwa sababu siku mbovu sana.
Ilikuwaje hiyo?
Siku nyingine hazitoki kabisa, ni unaweza kulala nazo.
Kwa ukilala nazo kesho inakuwaje hiyo?
Hiyo ni siri ya siri ya kambi.
Siri ya kambi. Alright. Brother, habari?
Safi, mambo vipi bwana?
Mzima kabisa.
Swali inakuwa naitwa Frank John.
Unaitwa nani? Frank John, nimekukuta hapa uko karibu na Ezekieli. Wewe ni mnunuzi au ni nani?
Mimi ndo nahusika hapa yani.
Yaani pia ndio unahusika hapa. Unafikiri kijana anayekutazama sasa hivi au mtu yote anayekutazama sasa hivi ambaye anatamani kufanya biashara kama hii, unamshauri afanye nini na asifanye nini?
Naona nataka kufanya biashara kama hii. Cha msingi hii biashara unataka upate eneo. Sio ukurupuke tu, unataka upate eneo, chunguze eneo likoje, je, na wadau wanaopenda hivi vitu. Kama ukipata eneo unafanya.
Apart from kufanya biashara kama hii, una biashara nyingine labda unafanya?
Biashara nyingine kwa kweli bado. Bado. Biashara nyingine bado. Ila nataka nianzishe nyingine.
Maana bado unajipanga kidogo. Turudi kwako bro. Apart from biashara hii, kuna biashara nyingine ambayo unaifanya?
Nipo.
Biashara gani?
Biashara ya pikipiki.
Biashara ya pikipiki.
Ni bodaboda.
Ina maana faida ambayo unaipata hapa ndio iliyokusaidia wewe kununua pikipiki na kufanya hiyo biashara?
Kwa Kujiwekeza, nimejiwekeza miaka mingi ndio nikaja kupata pikipiki.
Na unawekezaga kwa kiasi gani ambacho kilikusaidia wewe kununua pikipiki?
Yaani kujiwekeza kwa sababu nimeweka kila siku ni 5,000, 5,000 mpaka ikatimia mpaka hela ya pikipiki.
5,000 mpaka inatimia hela ya pikipiki. Na pikipiki sasa hivi ni shilingi ngapi?
Pikipiki sasa hivi ni 2,600,000.
Kwa hiyo ulijipangaje? Yaani hiyo 5,000 nataka utupe kidogo mahesabu ambayo yanaweza kutusaidia wengine ambao wanakutazama sasa hivi wakafahamu nikiweka kiasi hichi nitaweza kufikia hii.
Yaani ni kuweka hela ni juhudi ya mtu. Ni juhudi ya mtu kwa sababu siwezi nikasema mwingine naye ajiwekeze afu hana juhudi.
Ilishawahi kutokea mteja ameagiza labda nyama pale alafu akagairisha na tayari ushaikatakata?
Hiyo imetokea. Hata leo hii imetokea.
Kutokana na tukio hilo mlifanyaje?
Unajua kuna wateja wengi, wateja wapo hivi, inabidi unaenda nao kama walivyo. Wateja wengine waelewa, wengine sio waelewa. Kwa hiyo unakuwa unaenda nao hivyo hivyo. Umeona? Amekuja hapa akaagiza nyama. So si nyama sisi hapa huaga nyingine hatukaushi. Hatukaushi kwa sababu gani? Kuna wateja wengine wanakuja hapa wanataka mboga ya kwenda kupika mchuzi nyumbani. Hawataki ikauke. Okay, akinunua ile kauka mnagombana. Umeona? Sasa nyama tukao uzichome wastani. Umeona? Kuna za kukausha na kuna nyingine hujakausha bado. Mwenye haraka anabeba zile zilizokaushwa. Ila sio kwa na haraka anabeba ambayo umefanyaje? Isiyokaushwa kama anaenda kupika nyumbani. Umeona? Pale kuna ule moto ule pale upo masaa 24. Maana moto ule pale mteja anapoagiza kitu kama anataka kikaushwe, maana pale anakaushiwa, anaondoka na nyama ambayo imekaushwa kabisa. Umeona? Yeye mwenyewe ndiye atakuwa aseme bana, nataka mimi nyama ambayo iliyokaushwa. Sasa huyo alokuja leo akusema anataka nyama aina gani? Yeye amekuja tu akaagiza nyama, kaenda.
Basi asante sana. Mimi ni Gray Chilambo na nilikuwepo hapa kabla ya leli Mauki kupiga story na muuza kitoweo cha kuku, na tukapata kusikia mambo mawili matatu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kukusaidia wewe unanitazama sasa hivi. Lakini pia naendelea kukukumbusha ni kwamba kama haujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Leo hii niko katika mitaa hii, lakini kesho na kesho kutwa ninaweza nikatua mtaani kwako. Na endelea kukumbusha usisahau kunifollow Instagram, natumia Gray_Chilambo, lakini pia unaweza kutufollow pia kupitia Instagram page yetu ya Fasihi Media House, lakini pia na Twitter @FasihiMediaHouse.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.